Wa pekee kabisa. Nadhani maandamano yanatanguliwa na walelewa masista wetu wa Mtakatifu Gemma Galgani, wakifuatiwa na mashangwela hawa pamoja na mapadri na mafrateli ambao wanaujaza utukufu uwanja huu kwa adhimisho la misa takatifu ya pekee kabisa ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuweka nadhiri za daima sista wetu Theresia. Basi niwaalike karibuni kwa ajili ya misa hiyo, ninyi nyote mnaotupata mbashara kupitia matangazo haya na mlio ndani ya viwanja hivi, karibuni sana. Tunakumbushwa kwamba unaweza kutufuatilia katika matangazo haya kupitia channel ya Almedia ya shirika la Mtakatifu Gemma Galgani ambao wanayarusha matangazo haya mbashara, naweza kusema katika ulimwengu wote, kwa sababu ni ulimwengu wa utandawazi. Basi tuwaalike nyote tuweze kuendelea na adhimisho la misa hii takatifu tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya tunda la kanisa la masista hawa ambao wameamua kujitoa sadaka kwa ajili ya Kristo. Karibuni.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ile siku tuliyokuwa tunaingojea hatimaye imefika. Leo ndio siku maalum ambapo wanamlingeni na wanaparokia ya Bahi na wote waliotoka mbali na karibu tumejumuika hapa ili kumshukuru Mungu pamoja na Sister Maria. Yeye alijiweka wakfu kwa Mwenyezi Mungu maisha yake yote pale ilipokuwa imetimia tarehe 16 mwezi wa 5. Ni siku ya furaha, sote tufurahi, tumshangilie Mungu na pia tumpe Mungu sifa kwa haya makuu ambayo yamejidhihirisha kwetu. Basi tunapojiweka tayari kwa adhimisho la misa hii takatifu, tuungane pia na baadhi ya waumini wenzetu ambao wanamtolea Mwenyezi Mungu nia mbalimbali.
Tuungane na makatekista wa parokia ya Bahi wanaombea marehemu Padre Onesmo Wisi, Pius Matonya, Stefano Mlundi, mapadre wote marehemu waliohudumia parokia ya Bahi. Pia tuungane na Leonardi Bambo anombea marehemu Padre Onesmo Wisi, Silvester Leviola na Luchano. Pia tuungane na Teretia Theodori anombea marehemu Padre Onesmo Wisi, Stefano Mlundi na Silvester Leviola. Pia tuungane na waombaji wa na ukoo wanombea marehemu Dionisi Mtengula, Constancia Mesai, Jema Dionisi, Gaudensia Dionisi, Matayo Msuta, Romani Paulini. Na pia tuungane na muombaji Maria Adidasi anombea marehemu Paulina Sangula, Victoria Madinda, Nyangwes Donati na Akleri Madinda. Pia tuungane na wanafamilia wanombea marehemu Elias Mayombe. Pia wanamshukuru Mungu, anamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya wito, na anaombea wazazi wake afya ya roho na ya mwili, na pia anaombea marehemu Pascal Stefano, Pascal Tadei, Dionysius Mtegule, Constancia Masai, Alois Mtegule na Anastasia Mtegule na marehemu wote wasio na ombezi. Kwa marehemu wetu raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tuweze kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako. E Bwana Mungu mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana Yesu Kristo mwana wa pekee, E Bwana Mungu, Mwana kondoo wa Mungu, mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi
Nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Utufundishe kutumia utufundishe kutegemea fadhili zako, na tupewe na tupende kwa moyo wote. Utufundishe kutambua fadhili za wema wako mkuu, tena tukupende kwa moyo wote, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Yona. Siku moja neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Yona mwana wa Amathi, anza safari uende Ninawi, ule mji mkuu, ukaukemee, maana nimeuona uovu wake umezidi. Basi Yona akaanza safari, lakini akashika njia ya kwenda Tarshishi, kinyume kabisa cha agizo la Mwenyezi Mungu. Akaenda hadi mji Yopa, ambapo alikuta meli moja iko tayari kwenda Tarshishi. Alilipa nauli, akapanda meli, akasafiri na mabaharia hao kwenda Tarshishi, akidhani kwamba atakwepa Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu akamvika upepo mkali baharini. Ikatokea dhoruba kali, meli ikawa karibu kabisa kuvunjika. Mabaharia wakajawa na hofu, kila mmoja akaanza kumlilia Mungu wake. Wakatupa baharini shehena ya meli ili kupunguza uzito wake. Wakati huo Yona alikuwa ameteremkia sehemu ya ndani ya meli, akawa amelala usingizi mzito. Nahodha akamwendea akamwambia, wawezaje wewe kulala? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu wako atatuhurumia na kuyaokoa maisha yetu. Mabaharia wakasemezana, tupige kura tujue balaa hili limetupata kwa kosa la nani. Basi wakapiga kura, kura ikamwangukia Yona. Hapo wakaanza kumhoji, haya sasa tuambie, kwa nini balaa hili limetupata? Unafanya kazi gani? Umetoka wapi? U kabila gani? Yona akawajibu, mimi ni Mwebrania, namcha Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbinguni, muumba wa bahari na nchi kavu. Kisha Yona akawaeleza kwamba alikuwa anamkwepa Mwenyezi Mungu. Kusikia hayo, mabaharia hao wakazidi kujawa na hofu, wakamwambia, umefanya jambo baya sana. Wakati huo huo wote bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Basi wakamuuliza Yona, fanyeje nini ili bahari itulie? Yona akawajibu, nichukueni mkanitupe baharini, nayo bahari itatulia, maana naona wazi kwamba dhoruba hii imewapata kwa sababu yangu mimi. Mabaharia hao wakamjibu, bado kupiga makasia wapate kuifikisha meli yao pwani, lakini hawakufanikiwa, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia. Basi wakamlilia Mwenyezi Mungu wakisema, Ee Mwenyezi Mungu, twakusihi usituangamize Kwa kuutoa uhai wa mtu huyu, wala usitutupilie mbali kwa kumwaga damu ya mtu asiye na hatia. Wewe, e Mwenyezi Mungu, umefanya upendavyo. Basi wakamchukua Yona wakamtupa baharini, na papo hapo bahari ikatulia. Mabaharia hao wakaogopa sana Mwenyezi Mungu, wakamtolea sadaka kwa kuweka nadhiri. Kisha Mwenyezi Mungu akamwamuru samaki mkubwa ammeze Yona, naye akawa tumboni mwa samaki huyo kwa muda wa siku 3, usiku na mchana. Neno la Bwana.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Takeni sana karama zilizo kuu. Hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, japokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu. Upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo. Kitabu cha mwinjili Mathayo sura ya 19 aya ya 10 hadi ya 12. Wanafunzi wake wakamwambia, ikiwa mambo ya mume na mkewe ni hivyo, ni afadhali kutooa kabisa. Yesu akawaambia, si wote wanaoweza kulipokea fundisho hili, isipokuwa tu wale waliojaliwa na Mungu. Maana kuna sababu kadhaa za kutokuweza kuoa. Wengine ni kwa sababu wamezaliwa hivyo, wengine kwa sababu wamefanywa hivyo na watu, na wengine wameamua kutooa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea fundisho hili na alipokee. Neno la Bwana.
Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Masonenyi tamsola. Ndugu zangu wanafamilia ya Mungu, Sister Maria leo hii ametualika, ametushirikisha ili tuweze kumsaidia kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumwambia Mungu asante kwa wema, asante kwa ukarimu wake, asante kwa wito. Yeye binafsi angeweza kumshukuru, lakini ameona shukrani yake ni ndogo, hivyo ametualika. Na mimi nimefuata kwa sababu mwanzoni ataja Sister Maria, nikafikiri Sister Maria labda alipewa lingine la usista, kumbe sasa kwake ni Theresia. Kwa hiyo Theresia au Teddy chai. Ehe, basi Sister Theresia leo hii ametushirikisha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Binafsi angeweza kumshukuru Mungu, lakini ameona haitoshi. Atuite, atualike, atushirikishe, tumsaidie kumwambia Mungu asante. Tumshukuru Mungu kwa makofi na vigelegele. Sister huyu ni sister mdogo kwa umri ukimwangalia, lakini Mungu ameamua kumuita amtumikie kama mtawa. Ni jambo la pekee, ni jambo la shukrani, ni jambo la ajabu. Kwa hatimaye na sisi Wanyamlingeni cha Tugasi sita tena wa Mtakatifu Gemma Galgani, toka dunia imeumbwa hajawahi kutokea sisa wa Mtakatifu Gemma Galgani Mlingeni. Kwa mara ya kwanza Theresia ameibuka kidedea kutuwakilisha Mtakatifu Gemma. Ndio maana unaona Mtakatifu Gemma Wamemile hano. Hiyo hiyo mwamsola. Kumbe ni jambo jema, ni jambo la baraka katika sehemu hii, katika kigango hiki. Katika masomo yetu, somo la kwanza tumesikia Nabii Yona akiitwa kwenda kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kama tulivyosikia simulizi, Yona alianza kukataa, alianza kukwepa kazi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu akiwa na jambo lake utafanya tu, utake usitake, lazima ulifanye. Kwa hivyo Yona akataka kusepa, akataka kukimbia. Aliambiwa apande meli ya kuelekea Ninawi, yeye akapanda kuelekea Tarshishi. Tumesikia simulizi zahama iliyowapata, misukosuko iliyowapata. Hatimaye wakamuuliza na yeye wakasema, unasemaje? Akasema, nyinyi nitumbukizeni tu nife. Kwa hiyo wakamtumbukiza, bahari ikatulia. Lakini hivyo tu, ukiendelea somo zaidi, ukiendelea mbele, simulizi inasema Mungu akatuma samaki akammeza Yona, akakaa siku 3. Matokeo yake akamtapika ufukweni kuelekea Ninawi. Sasa Yona huyu alikaa siku 3 huko tumboni mwa samaki, sijui alikuwa anakula nini. Lakini ndio muujiza wa Mwenyezi Mungu, yule samaki akamtapika kwenye ufukwe kuelekea Ninawi. Na somo linaeleza kwamba Ninawi ilikuwa ni mwendo wa siku 3. Lakini kutokana na kihoro na kiwewe alitembea kwa siku hii moja mpaka Ninawi. Akaenda akahubiri neno la Mungu, akawaambia watu wa Ninawi watubu. Watu wakavaa magunia, kuanzia wafalme, wafanyakazi, wanyama, wakatubu. Baada ya toba, Mungu akawarehemu, akawasamehe. Baada ya msamaha, Yona alikasirika alipoona kwamba wamebadilika kwa mahubiri yake, na alitegemea wangeangamizwa kwa sababu ya ubaya wao. Kumbe Mungu kazi yake sio kuangamiza waovu. Anatupa nafasi tuweze kujirudi, tuweze kujisahihisha, tuweze kujihuisha. Ndio maana hata Dominika iliyopita alisema acha mangano na magugu vikue pamoja. Ndio kanisa na ndio watu tuliopo duniani, tuna wema na wabaya. Yawezekana siku moja tukabadilika, na ndio lengo la Mungu, tubadilike tuweze kuwa watu wema. Sasa Yona walipobadilika watu wa Ninawi walipobadilika, akakasirika, kaanza kunungunika. Sasa uliniambia kama ungewaangamiza, ungewaua. Sasa Yona akakasirika, na Mungu na yeye akaamua kumwadhibu. Alimwadhibu kwa jua la utosi. Alipomwadhibu kwa jua la utosi, akanungunika, akamnungunikia Mungu. Baada ya manunguniko, Mwenyezi Mungu akaotesha mtango. Alipootesha ule mtango, Yona akaufurahia. Na siku iliyofuata Mwenyezi Mungu akatuma kinyonga akautafuna ule mtango. Yona akakasirika. Ndugu zangu, katika somo hili kwamba Mungu akiwa na mpango wake, akiwa na kazi yake, hauwezi kuipinga, hauwezi kuikataa. Ndivyo hivyo hivyo alivyofanya Sister Theresia. Ukimuuliza, lazima amepitia mazingira fulani katika safari yake ya wito. Sio lele mama, wakati mwingine yawezekana alikumbana na upinzani. Nilikuwa na mdodosa dodosa, nimwambia ulianzaanzaje hii safari ya wito? Akasema nilimuona shangazi yangu Sister Paulina, sister wa shirika la Misericordia.
Akavutika vutika. Ni Mtakatifu Jema? Nasema Mtakatifu Jema naye Sista Paulina. Misericordia sio nani, sio Jema, Misericordia. Akavutika, akaona kwamba maisha yale ya Masista Misericordia, na Masista Misericordia walifanya kazi ya parokia Bahi. Walikuwa na mapadi wa Pasionisti. Kwa namna yao ya kuvaa, namna yao ya kusali, namna yao ya kutenda ilimvuta alipokuwa mdogo mdogo kipapa eti. Kipindi hicho alikuwa kipapa. Sasa hivi ameshakuwa kinyangumi. Kwa hiyo akavutika maisha yale, akatamani kuwa sister. Sasa akaenda kama Eli alipoenda kwa akaenda kuomba ushauri kwa Sister Paulina, akamwambia bwana, mimi nataka niwe kama wewe. Akamwambia sawa, lakini chisataji uzugu. Kwa hiyo akamwambia sawa, kama unao mwelekeo, lakini nakushauri tuweze kuwa na mashirika tofauti tofauti. Kwa hiyo Sister Paulina akamshauri. Ndiyo maana sasa akaingia shirika la Mtakatifu Gemma Galgani. Lakini bado kulikuwa kuna ugomvi ndani yake na katika jamii na katika familia. Wazazi tena huku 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 mlingeni huku. Simgaoni mabululu gago. Wanyang'ombe wana shughuli yao. Hadi baba wa Paulina na eti mama wa Theresia na baba wa Theresia walieta mwinu chechi waonenyi. Tuwapeli masonenyi. Masonenyi makoko. Mwawaona? Wameamua wamleka ali kanisa nali liamsola. Masonenyi, Mungu awabariki sana kwa kutoa sadaka. Kwa hiyo alipata alikuwa ananiambia alipata kashikashi zaidi kwa mzee. Asaka kazi ng'ombe. Alitaka aongeze bululu la ng'ombe. Asaka kamtoze. Kubita kanisa kukumba simkulela. Saka nezi ng'ombe. Kwa hiyo alipitia mazingira kidogo magumu. Lakini baadaye baba akaanza kuelewa. Tunakupongeza sana baba na mama kwa kuelewa na kuheshimu wito wa Sister Theresia. Mungu awabariki na mtapata watoto na vijukuu na vitukuu kwa sababu ya kutoa sadaka hii kubwa. Vivyo hivyo kama Yona alivyopitia, ndivyo hivyo alivyopitia Sister Theresia katika wito wake. Angeweza kukata tamaa, kuvunjika moyo, lakini alibaki kuwa mwaminifu, alibaki kuwa mstahimilivu. Tena huku ndani ndani huku. Huku huku nani hata porini porini huku. Ila Mungu ana nguvu, nyie acheni aise. Kama nguvu tu Mungu. Yaani amenyofoa kutoka mlingeni. Huku mimi nasikiaga tu matajiri ng'ombe huku ndio wakona ishi huku mlingeni. Mpaka na watajiri ng'ombe wale wekatali mmonga nkamulika na medana ahamie kuno. Meda nani? Tia meda. Maeneo huyu huyu. Zamani walikuwa matajiri ng'ombe wawili wakubwa. Nyangulu na Meda. Mkawamanya au Makota. Ali Mnyangulu na Makota, sio Meda. Meda ali mdogo. Mnyangulu na Makota. Mnyangulu alikuwa kama na ng'ombe 1000 na kitu. Na Makota naye alikuwa na kama 1500 hivi. Sasa hawa watu hata imani walikuja kuipokea baadaye, lakini kwa sababu ya nguvu ya Mungu.
Kwa hivyo nawapongeza hata wazazi kwa kutoa sadaka. Sister huyu, Mungu akubariki sana kwa safari yako ya wito. Kwa leo hii amesema atushukuru. Kwanza nawashukuru wazazi kwa kuheshimu, kwa kuthamini wito wake na kumpa nafasi. Tena mtoto wa kike wa kwanza. Wako wanaume, lakini kwa watoto wa kike yeye ndio wa kwanza. Kwa hivi muone namna gani alivyopitia changamoto, lakini basi yote katika yote akasimama kidete, akamfuata Mwenyezi Mungu. Tunaungana naye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watu nyinyi wa Mlingeni tunawapongeza. Masone nyinanyi. Ayo mwana chahimba helo, chahimba helo, ayo mwana chahimba kotia solo. Ayo mwana hello, ayo mwana chahimba helo, chahimba helo, ayo mwana chahimba kotia solo. Ayo mwana, ayo mwana, ayo mwana. Kwa hiyo tunawapongeza sana Wanyamlingeni na wazazi kwa kumtoa Sister Theresia kumtumikia Mwenyezi Mungu kama mtawa. Kwa hiyo nyinyi mmelipa kanisa. Ndio maana wanapoozesha wanasema chamsola, alafu wengine chamleka lechi, si ndio? Kwa hiyo wazazi wanasema chamleka, sisi kanisa chikucha chamsola soli. Kwa hiyo sisi tumeshamchukua kwa ajili ya manufaa ya nini? Ya kanisa. Kwa hiyo mmemwachia, sisi tumemchukua kama kanisa kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu apewe sifa, Mwenyezi Mungu aabudiwe, ahimidiwe. Angeweza kubadilisha mawazo, angeweza kuolewa, lakini akaamua kuolewa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana katika Injili tumesikia kuna matowashi wa aina tatu. Matowashi waliozaliwa hivyo, matowashi waliofanywa hivyo na watu, halafu matowashi wengine wamejifanya. Sisi tumejifanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hivi matowashi ni watu gani? Matowashi ti, watu chi matowashi? Matowashi goni muchi? Simanyie matowashi? Wale ng'ombe Maksai wanaitwaje kigogo? Nzeku? Mpase? Nzeku. Kwa hiyo nzeku, si ndio? Ehe, kuna nzeku ambazo zimezaliwa hivyo nzeku. Ziko nzeku ambazo zimefanywa na watu ziwe nzeku, lakini kuna nzeku zingine zimejifanya ziwe nzeku kwa ajili ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo Sister Teddy na Nene na kina Padri Majuto na Padri Victor hapa, Padri Masasi, ase chili nzeku. Lakini unzeku wetu tumejifanya tuwe nzeku kwa ajili ya ufalme wa nani? Kwa hiyo sisi tunajiandaa kwa ajili ya maisha ya baadaye. Ndio maana nasema kwamba huko mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Sasa sisi tumeshaanza kufanya mazoezi. Alunya yona mtolile mopia. Sisi afadhali tumeshaanza mazoezi mapema. Alunya mkuko mwalaona linyanyilo. Mwalangwa suminye. Kwa hiyo amejifanya hivyo. Lakini zaidi sana sasa anasukumwa kutoa upendo ule ule ambao ulikuwa upetoe kwa mume wake, kwa mke wake, Anautoa kwa watu wote, kuwahudumia Wakristo wote. Sasa ndio maana somo la pili nasema tusiwe na deni lolote isipokuwa upendo. Kwa hiyo mahali popote alipo anaeleza, anaeneza upendo wa Mungu, kuwajali, kuwathamini watu wote. Ndio maana sasa anakuwa na marafiki, anakuwa na watu wengi. Ndio maana kama asingekuwa sister msingeona Mtakatifu Gemma Galgani. Si ndio? Kama asingekuwa leo sister msingetuona sisi. Yaani duno ukombi wangu kuno Mlingeni nali nkali sinafika. Kwa hiyo Sister Theresia bwana umetufikisha huku Mlingeni. Masona yayo. Kwa hivi tumshukuru Mungu kwa neema na baraka hizi ambazo zimepitia Sister Theresia kutufikisha hapa Mlingeni. Cha maana tumuombe. Tumuombe anapowashukuru wazazi, anawashukuru wote waliomfundisha, hata walimu. Walimu waliomfundisha Sister Theresia Mlibaha. Yuko Padre Victor hapa alimfundisha kule nani St. Christopher. Mwalimu simama mmoja wapo hapo, padre alimfundisha hapo. Unaona, Padre Victor hapo Ogutu. Kwa hiyo naye anamshukuru wote waliomfundisha. Kuanzia chekechea, darasa la vidudu yote, shule ya msingi, sekondari mpaka alipofikia hapo. Kwa hiyo anawashukuru wote. Kwa niaba ya walimu wote, Padre Victor yuko hapa. Sister anawashukuru. Lakini anawashukuru pia wa masista wenzake Mtakatifu Gemma Galgani, mama mkuu pamoja na wote wanaomzunguka, washauri wake na wote walio na waandamizi wake, sio wagandamizi, waandamizi. Waandamizi wake wote walio wanaoshirikiana na sister mama mkuu katika kuongoza shirika. Kwa hivyo anawashukuru wote, lakini anawashukuru pia mapadri wa parokia ya Bahi wakiwakilisha na Father Majuto, wote anawashukuru. Anawashukuru kwa malezi yao. Kipindi kile ulipokuwa unaitwa alikuwepo padri nani? Kipindi kile ulipokuwa unajisikia wito alikuwa padri nani? Padri Makusaro. Leo hajaja tu Makusaro. Matukio kama haya huaga akosi. Kwa hiyo alikuwepo paroko Father Makusaro. Kwa hivyo anawashukuru wote waliohudumu hapa parokia ya Bahi, lakini pia na wazawa Padri Masasi naye Nyamwaka naye kwa kwasa moto tarehe 6. Kwa hiyo mwaka huu nyemo plus nyemo is equal to nyemolization. Mwekazo enda nyemo kanchi Nyamwaka nyemo kwa nyemo malundo. Kwa hiyo chikuukano kanchi je baho amisheni baho parokia alafu kanchi chibide kanchi chikiyesele chikale ne mapunga kule mwalimu Vwati. Tiani mkono. Uko na kya baho. Baho baho. Kwa hiyo ni mambo mazuri. Anawashukuru wote, mapadi wote na mimi nikiwemo nani Mnyabahi na Samamba naye Nyamwidalalo naye alikuwa kwa Ulaya. Basi na marehemu wengine wameshatangulia mbele za haki. Padri Onesimo Wisi, Padri Piusi Matonya, Padri Julius Senchina, Padri Mlundi, Steven Mwanzi Mwasisi na yunji nani kanji namsemwa Padri Supa, wose wachileka nzama. Kwa hiyo wote hao anawashukuru. Lakini anawashukuru pia hata mapadi waliofanya kazi lakini wameshatangulia mbele za haki. Wako wakina Padri nani? Padri Blasius Msuri alipita hapa, Padri Godfrey Kijuu. Anawashukuru kwa namna moja ama nyingine kwa sababu bila kuwa na mtiririko hata asingekuwepo Padri Makusaro. Kwa hiyo kwa sababu ya mtiririko ule basi na wenyewe wameshiriki katika malezi kwa namna moja ama nyingine katika kumlea sister hapa. Nashukuru pia Na mapadi Padi wengine wameombea kwenye misa, Padi Silvester la Viola, Padi Luciano, padi na padi wengine Katari, banji wachemaga wagashi na banji wajoji na makumbi mwembaga ati Joji kalimaga ng'ombe chi nguruwe nguruwe ng'ombe za Kilenga. Joji kalimaga ng'ombe chi nguruwe nguruwe ng'ombe za Kilenga. Kwa sasa sisi tulikuwa tuna utamaduni wa kufuga kitimoto. Wazungu ndio walituletea utaratibu wa kufuga kitimoto. Ndio tukanaita nguruwe ng'ombe za Kilenga. Yaani ina maana zimekatiza malenga zikaja kuuza kuno. Nako makitimoto gali mzinzi ingawa machafu gene. Lakini ndio hivyo. Walituletea kina Padi George, ndio walituliona nguruwe. Wakina Bambo baadaye walipoelewa elewa wakina Bambo ndio wakaanza kufuga na nguruwe. Kwa hiyo Bambo kizuri wake alikuwa anaongea ongea Kitaliano, alikuwa anafuatana fuatana Italiano. Kwa hiyo hapa nafikiri ndio wakina wakaanza kufuga fuga wakina Bambo nguruwe. Sasa sisi baadaye baadaye ndio tumefuata fuata kwa sababu ya kina George. Kwa hiyo tunawashukuru na wote hao wanawashukuru, lakini basi wote na waumini wote Wanyamlinge. Yaani Wanyamlinge. Mwene mlinje mkulinga chi. Eti mlinje. Anya Wanyamlinge tamu inuche mlinje. Mlingeni tamu inuche wose mlingeni wose. Wanyamlingeni chiwaone. Alirukanchi. Kole na ba. Masoneni. Hongereni sana. Pamoja na uchache wenu lakini mwalavya sisita. Masoneni. Dimeri hanze lipolo. Amtio mdoto msume. Kwa hiyo wote hawa anawashukuru majirani, anawashukuru wote. Anawashukuru wote nezimpuma, nazo zilichangia kwa namna moja ama nyingine, alikuwa wanakatiza huku, si ndio? Alipokuwa anaenda mission hapo, anapitia hapo kwenye pamba la Wanyaso alafu anaenda kule. Kwa hiyo wote anawashukuru. Anashukuru sana. Basi sasa sisi tunakutia nguvu, tunakutia moyo, tunakuombea Mungu akulinde na kukutunza. Usivunjike moyo. Siku moja nishawaambia kuna mfano mmoja, labda nitaurudia. Na mfano mmoja wa mgogo. Mgogo, sifa moja au sifa sijui mapungufu ya mgogo mojawapo. Wagogo ni wa kweli sana. Yaani wa kweli kupitiliza. Sifa mojawapo sasa sijui ni sifa, sijui pungufu, ni wa kweli kupitiliza. Lakini cha pili, wagogo sio wavumilivu sana. Yaani kwa hiyo unaweza kusema yaani kufyula ni haraka sana. Yaani kwa mfano unaweza kumsaidia baadaye kama vile ukaanza kumnyanyasa, anasema odo kwani ndai kulizu kweli. Kwa hiyo anaondoka. Kwa hiyo sasa kulikuwa kuna mgogo mmoja alikuwa anasafiri. Sasa anasema kwa desturi mgogo anaposafiri lazima awe na fimbo. Sasa yule mgogo akasafiri, ameshika fimbo yake, amekaa stendi anasubiri basi. Basi lilipokuja likasimama akapanda. Lakini kabla ya kupanda akasoma mlangoni pale, kwenye mlango. Walikuwa wameandika Kiingereza. Walikuwa wameandika welcome some time. Maana yake karibu tena wakati mwingine. Sasa yeye akasoma Kigogo. Welcome some time. Wenzake walikuwa wameandika vizuri tu, welcome some time. Mwana akaita welcome some time. Sasa akasema akafyonza. Yaani ukiona mgogo amefanya, yaani kakushusha grade mpaka mwisho. Wawe magulu si sabuni, leche mpodonje wa mgulu.
Sasa tafsiri yake yeye akatafsiri Kigogo kwamba welcome, yani wewe mwenye lifimbo soma, yani baadaye Sam yeye akasema some, soma, alafu welcome sometime, welcome some time, wewe mwenye lifimbo soma ushuke. Kwa hiyo akasema bwana we, isiwe issue, isiwe tatizo, miguu sio sabuni kusema kwamba itaisha, acha nipige mdogo mdogo mpaka ninakoenda. Ndio maana akafyonza akasema magulu si sabuni, leje mpodo nje wa mgulu. Kwa hiyo sasa Sister Theresia, tunakutia moyo pamoja na wenzako, usije ukasema magulu si sabuni lechembite kumlingeni. Amna, koma. Uliposhikilia shikilia, wezena mata unamantile mpaka tuje hapa jubilei miaka 25, miaka 50, 75 neigana no msapu shekuza chubi lulu na aliazi nyama mwene nye ka masona yayo. Tumsifu Yesu Kristo. Masona yenye manyamlingeni.
Tusimame tukiri imani yetu na sadiki kwa Mungu mmoja na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu moja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu. Mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Mtakatifu wetu, maaskofu, mapadre na watawa na makatekista, pokea ombi letu Baba Mungu.
Yetu uliye asili ya wema wote, hayo tu ni sehemu ya maombi tuliyokutolea, lakini tunayo mengi mioyoni mwetu. Tunaomba uyapokee kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina.
Ni moyo mnyofu na uliopondeka, tazama wapendeza na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Wapendezwa na dhabihu za haki kutoka kwa moyo mnyofu, zitolewazo juu ya madhabahu yako. Sadaka yangu kwako, Ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Upokee Baba, sadaka tunayotoa, ni sadaka yake mwanao mpenzi. Upokee Baba, sadaka tunayotoa, ni sadaka yake mwanao mpenzi. Alijinyenyekeza hata msalabani, kifo akapata ili tuishi. Upokee Baba, sadaka tunayotoa, ni sadaka yake mwanao mpenzi. Upokee Baba, sadaka tunayotoa, ni sadaka yake mwanao mpenzi. Sadaka yetu tunakutolea, juhudi zetu tunaziombea. Upokee, upokee, upokee sadaka ya wanao. Upokee, upokee, upokee sadaka ya
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakutolea sadaka ya sifa kwa ajili ya kulitakatifuza kwa ajili ya kutakatifuza mapaji uliyotujalia. Tunakuomba kwa unyenyekevu tunakusihi kwa unyenyekevu tujalie ili yale uliyotukirimia bila mastahili yetu yatufae kwa wokovu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tunaadhimisha kifo chake kwa mapendo, tunaungama ufufuko wake kwa imani hai na kungojea kwa matumaini thabiti ujio wake katika utukufu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wa mbinguni twaimba utenzi wa utukufu tukisema bila mwisho.
Takatifu, takatifu, takatifu Bwana Mungu, Mungu wa majeshi. Takatifu, takatifu, takatifu Bwana Mungu, Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa, kweli zimejaa utukufu wako.
Mbarikiwa yeye anayekuja.
Yeye anayekuja kwa jina la Bwana.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lenye popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo 14 na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya na askofu msaidizi Wilbrod Kigozi na wakleri wote. Wakumbuke watumishi wako tuliowataja mwanzoni mwa misa, ulioita kwako kutoka dunia hii. Wajalie washirikisha kifo cha mwanao kwa ubatizo, washirikishe pia ufufuko wake.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Mafundisho yake ya kimungu tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Na sasa mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tuombe. Ee Mungu, umeturudishia kile kilichotolewa kwa ajili ya kukushukuru. Ukakifanya kiwe kwetu sakramenti ya mwanao iletayo wokovu, yenye kutushibisha kiroho. Utujalie tuitumie ili tuimarishwe kwa vipawa vyako zaidi, hata tustahili kukutumikia kwa bidii na kupata fadhili zako mpya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana